Have castigated remarks by Kapseret Member of Parliament Oscar Sudi over his remarks on multi-billions Arror and Kimwarer Dam scandals, terming them an affront to the presidency. Led by Minority Leader John Mbadi, the leader said that the remarks were a diversion and want the DCI and DPP to intensify the crackdown on corrupt public officers. They were speaking at Kadika Primary School during a church fund drive on Saturday.
To abuse Honorable Uhuru Kenyatta more than me. So I want to tell this young man called Sudi, do not try me, because you do not have the expertise, you do not even have the skills.
Pambana na hao wezi kabisa, tafuta hao mpaka kila kona, wakamatwe, wawekwe ndani, pesa ya umma ifanywe nini?
Na hata mimi nashangaa Bwana CS, wakati nilikuwa kwa resist, I was not as rude to the president as the members of Jubilee. Hata kama tulikuwa tunapigana na Uhuru, lakini hatukumtusi vile wale viongozi wengine wa Jubilee wanamtusi.
Wakiongozwa na Murkomen wanasema ya kwamba dams zile Kimwarer na Arror lazima zikamilishwe, lazima zijengwe. Mimi nataka uliza hao swali moja. Kama imechunguzwa na pesa imeibwa 63 billion, pesa ya kumaliza hiyo damu inatoka wapi? No. Huwezi kulipa mradi moja mara mbili. Mradi imeshalipwa, watu wameweka hiyo pesa kwa mfuko. Sasa pesa nyingine ya kumaliza mradi inatoka wapi jamani?
Bahati Member of Parliament Kimani Ngunjiri has defended President Uhuru Kenyatta over his recent remarks that no more money